Mwanaume alimrekodi mpenzi wake wakiwa kitandani utupu. Baada ya kuachana, akahitaji avujishe hizo video zao. Lakini baada ya muda kilichomtokea hakuna atakayeamini. Wacha sote tukichukue kama ni funzo. Mi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTAR Media. Kwa wale wote ambao wanahitaji namba yangu ya simu ni 0672308060. Nitumie WhatsApp, niandikie jina lako, nitakusevu, utakuwa rafiki yangu. Mwanaume huyu aliachana na mpenzi wake takribani miaka 10 ilipita. Mwanamke aka move on na akaendelea na maisha yake, akaolewa na maisha yake mengine yote yakawa yanasonga. Sasa huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye anajiweza, mwanamke ambaye kiuchumi alikuwa yuko vizuri sana. Ilipita takribani miaka 10 hawa wawili wakiwa wameachana. Huyu mwanaume ikabidi siku moja amtembelee huyu mpenzi wake waliachana naye takribani miaka 10 iliyopita, akiwa na video ya utupu ya huyu mwanamke. Akamfuata mwanamke na akamuonesha ile video. Akasema, unaikumbuka hii video? Yule mwanamke akasema, naikumbuka, lakini si tulisema itakuwa ni siri yetu, itakuwa ni siri kati yangu mimi na wewe. Jamaa alichokijibu ni kwamba siku zote siri huwa kuna muda inafunguka na kuwa wazi. Basi amini kwamba hii video ipo siku itakuwa wazi, na kama unataka siri hii tuifute, basi inahitaji unipe nyumba, inahitaji unipe na kiasi cha pesa, la sivyo hii video na picha zako za utupu nitazisambaza. Basi mwanamke akawa ni mwanamke ambaye ana mawazo mengi sana, hajui atafanya nini, hajui nini muafaka wake. Alichokifanya ikabidi aende kwa rafiki zake akawaombe ushauri kwamba kilichonitokea ni ABCD, jamani naombeni ushauri. Rafiki zake hawakuwa na cha kumshauri zaidi zaidi, wakasema labda amtafute mwanasheria amuombe ushauri, kama mwanasheria atakuwa na cha kufanya basi atamsaidia. Mwanamke akamfuata mwanasheria. Mwanasheria akamwambia, kama hizo video zinaonekana ulirekodi we mwenyewe ukiwa unataka, sidhani kama itakuwa ina mantiki. Angekuwa amekuteka kakurekodi, basi hiyo ingekuwa kosa kwake na tungemshtaki na tungemshinda kesi. Sasa hivi kesi yako ni ngumu sana. Basi mwanamke akawa hana jinsi, ikabidi ya cool, akae kimya aone nini ambacho kitaendelea. Picha linaanza, jamaa ikabidi achukue picha za utupu za huyo mwanamke akazipeleka ofisini kwao. Bosi wake akazipokea hizo picha. Siku mwanamke anaenda ofisini asubuhi na mapema, anamchangamkia bosi wake. Bosi wake akamwambia, kuna mzigo wako umefika, nimeupokea na nimeuona. Mwanamke akauliza, mzigo gani? Bosi wake akamwambia, uchukue na utizame. Mwanamke akachukua mzigo kuutizama, akakuta ni picha zake za utupu. Kiukweli aliumia sana, akasikitika sana. Na yule bosi akamwambia, kuanzia leo wewe sio mfanyakazi wa hapa ofisini. Mwanamke akasema, hapana bosi, ninaweza nikakuelezea nini ambacho kimetokea. Bosi akasema, hapana, ofisi yetu tumeinvesti ama tumewekeza pesa nyingi sana. Leo hizi picha zimenifikia mimi mkononi, nimeweza kuzivumilia nikazichukulia kawaida, lakini kesho je, ukienda huko katika project Mumbai, watu ambao wametuamini, wametupa project ya pesa nyingi sana, zaidi ya mabilioni ya pesa. Wakipokea kitu kama hichi, unadhani image yetu tutaiweka wapi? Sura ya kampuni yetu tutaiweka wapi? Kwa kweli wewe tu nenda kapumzike, hauhitaji tena kuendelea kufanya kazi katika ofisi yetu. Basi mwanamke akapoteza kazi, mwanamke akapoteza ajira yake ambayo alikuwa anaitegemea, kisa picha ambazo amezivujisha ex wake. Mwanamke alichokifanya ikabidi amtafute tena mwanasheria wake na amuelekeze nini ambacho kimemkuta. Mwanasheria akawaza na kuwazua, akasema kwa hichi kilichotokea basi kisheria ni ngumu sana kukifanya. Kama kisheria ni ngumu kukifanya, basi mimi kama mwanasheria mkongwe, mimi kama mwanasheria ambaye nimeishi na kila aina ya watu, tutakifanya nje ya sheria. Akamuita boyfriend wake. Kiukweli boyfriend wake alikuwa amejaza, huyo sio poa. Akikukamata ataweka kama umeiba kitu, lazima utataja tu kitu ulichokiiba kiko wapi. Akamwambia boyfriend wake kwamba tumsaidie huyu mwanamke, yule jamaa anahitaji kumtapeli, anahitaji apate nyumba, anahitaji apate pesa, sababu tu eti ana video zake za utupu. Kwa hiyo tufanye juu chini, yule mwanaume tumnyoshe. Kwa sababu yule mwanasheria ameishi maisha ya kihuni, ameishi maisha yote unayoyafahamu wewe. Akasema hatuwezi tukashindwa hii dili, tunai close. Akaandaa dokumenti ambazo zimeandikwa na kuonesha kwamba ikitokea picha za utupu ama video za utupu zimevujishwa, basi yule mwanaume awajibishwe kwa kupelekwa mahakamani na baadaye afungwe kifungo cha maisha. Kwa hiyo Huo mkataba ilibidi mwanaume ndo ausaini. Kwa hiyo huyu mwanamke trick aliyoiamua ikabidi aende nyumbani kwa jamaa. Wakaenjoy, wakapiga story nyingi, wakapiga mvinyo. Si unajua ubovu wa wanaume bana. Mwanaume akimwona mwanamke anamlembea lembea, anajua huyu mwanamke kanipenda. Kwa hiyo na mimi sihitaji kuonesha udhaifu, ngoja nitumie nafasi hii nimuoneshe kwamba mimi ni mwanaume wa shoka, mimi ni mwanaume wa kweli. Basi huyo mwanaume ambaye alikuwa na lengo la kuvujisha hizo video akapiga mvinyo na mwanasheria bila kujua lengo la mwanasheria ni nini. Na mwanasheria alichomuuliza jamaa kwamba mbona ex wako mnapendana mpaka leo, ulikuwa unampa nini? Jamaa alichokisema akasema, mimi niko vizuri sana kitandani, kama uamini hata wewe nipo tayari kuonyesha. Mwanasheria akaguna akasema, kama ndo hivyo ni kweli, basi twende kitandani unionyeshe kitu gani ambacho umebarikiwa, alichokupa Mungu. Kweli bana, wakatoka hapo wakaenda kitandani. Mwanasheria alichomwambia jamaa, kwanza kabla ya yote nahitaji tucheze, nikupe ufundi wangu wa kisheria na wewe huo ufundi wako utanipa baadaye. Mwanasheria alichokifanya akaanza kumfunga kamba mikononi huyu jamaa, akamfunga mkono wa kwanza, akamfunga mkono wa pili, lakini baadaye alichomwambia ni kwamba nimeshakufunga, basi wacha tuanze mchezo na leo siko peke yangu. Basi akatoa ishara yule jamaa yake ambaye kajazia ana mwili nyumba akawa anaingia. Kaingia chumbani akiwa na taa, anahitaji amrekodi na amdhalilishe. Lengo ilikuwa ni huyu mwanaume amuingilie kinyume na maumbile huyu ex wa yule mwanamke ambaye anahitaji kuvujisha video. Sasa huyu jamaa baada ya kuona nini ambacho kinatarajia kutokea akasema, hapana jamani, nipo tayari kufanya chochote kile ambacho mnahitaji nikifanye, lakini naombeni mniache, msinifanye kitu chochote kile. Kweli baada ya yule mwanasheria wa kike kusikia hivyo, ikabidi aende na document ampe na peni kwamba aya, saini hapa. Jamaa akasaini bila hata kusoma. Ulikuwa ni mkataba ambao unasema ikitokea picha ama video zimevujishwa, basi yeye aende jela kifungo cha maisha. Kweli bana, mambo yakawa hivyo. Jamaa akasaini bila hata kujua nini ambacho kimeandikwa. Baada ya kusaini, huyu mwanamke mwanasheria, kama ambavyo nimekwambia, huyu mwanamke ambaye ni mwanasheria ameishi maisha yote ya mtaani, ameishi maisha yote ya wahuni, kwa hiyo umdanganyi chochote kile kuhusu watu wa mtaani. Kweli bana, wakafanikiwa, wakachukua sahihi na wakamuuliza jamaa kwamba video ipo wapi. Jamaa akamwambia ipo katika laptop. Jamaa wakachukua laptop wakaivunja vunja na wakaondoka nayo. Wakamwambia ikitokea kitu chochote kimepostiwa kumuhusu yule mwanamke, basi wewe ni mali yetu. Wakawa wanaondoka, wakaenda kwa yule mwanamke, wakafurahi, wakaenjoy na issue ikawa iko closed. Mwanamke akawa yupo huru na anaamini kwamba hakuna tena upuuzi ambao unaweza ukatokea. Maisha yake yakasonga na kila kitu kikawa online. Kwa hiyo na imani hata wewe kuna kitu umejifunza. Inawezekana sasa hivi una umri mdogo, upo na jamaa yako mnajirekodi video mkiwa kitandani, lakini siku moja tu itakuja kukukosti. Sasa na imani kupitia makala hii kuna kitu kikubwa sana ambacho umejifunza, ambapo vijana wengi wanafanya hii michezo bila kuangalia side effect ni kitu gani ambacho kinaweza kikawatokea baadaye. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni makala ambayo na imani wewe utaichukulia kiukubwa sana na utajifunza funzo kubwa sana katika maisha yako. Niachie maoni yako hapo chini katika comment, niambie hii makala imekukumbusha wapi, imekurudisha wapi, imekupa funzo gani. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Basi nasema bye bye.